Gazeti la Daily Nation lasemaje? Top of the class. Ni taarifa ambazo sote tumezishabikia kote nchini tukifurahia tu. Yaani taarifa hizi jamani, katika gazeti la Daily Nation taarifa zimepewa kipaumbele kwa kurasa kama zote. Wa pili, wa tatu, nne, tano, sita, saba, nane, 10, 11, 14, 16, 17 na 18. Ni taarifa kuhusu matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane. Aliyeongoza ni wapi? Western. Jamani, Kakamega na Bungoma. Wanafunzi kutokea Kakamega, mwanafunzi kutokea Kakamega na mwanafunzi kutokea Bungoma wakaongoza. Robinson Makoha Fuaro of Christ the King School in Bungoma akapata alama 431 pamoja na Lewis Omondi Otieno of St Peter's Mumias Primary School akapata alama 431. Hawa wawili, Robinson Makoha Fuaro wa Christ the King School kule BG Bungoma. By the way, wifi yangu anafunza huko Bungoma. Lea. Na wifi yangu anaitwa Lea. Sijui anafunza shule gani. Lea, Madam Lea, unaitwa Madam Lea shuleni? Huyu ni wifi yangu. Madam Lea shuleni, unafunza shule gani? Hapo Bungoma. Heko sana kwa watoto wote. Wawili ambao waliongoza katika kupata alama 431 ni nilowataja. Unaambiwa Western imeng'ara sana. Kakamega na Bungoma kumeng'ara sana. Soma wote pamoja na nyuso zao, wapo wengi, gazeti kama lote ufurahie. Form 1 selection to be completed by January 16th, a week before schools reopen. Wazazi ambao mna wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa darasa la nane, msile Krismasi mkamaliza hela. Unaambiwa kwamba by tarehe 16 Januari, wiki moja kabla ya shule kufunguliwa, maanake shule inafunguliwa hata kama tarehe 24 hivi, mtajua ama itakuwa imekamilika shughuli ya kuwachagua wanafunzi katika shule za upili, shule tofauti tofauti. Unataka kujua kwa nini Waziri Ezekiel Machogu hakuweza kurank wanafunzi? Soma katika ukurasa wa pili. Hakuwa rank. Alisema tu mwanafunzi wa kwanza ako na 431, alafu hivyo hivyo na wanafunzi wameperform hivi hivi. Sisi watu wa media ndo tulikimbia kuwatafuta, ndo tukapata hayo majina. Lakini waziri hakuwa rank. Kwa nini? Anasema it brings unnecessary competition. Ukurasa wa nne, soma taarifa hizo kikamilifu. Nikimbia hadi ukurasa wa 14. Taarifa zingine ambazo nahisi zitakufaa. Walimu mko wapi? Na habari njema kwenu. JSS to get 30,550 new teachers in January. JSS ni nini? Ni Junior Secondary School. Kwa kuna takriban walimu 30,550 ambao wataajiriwa kufunza walimu wa Junior Secondary School. Unaambiwa hakikisha kwamba umefanya application yako by Friday. Friday ni kesho. Tafadhali hakikisha kama wewe ni mwalimu na ungependa kuwa mwalimu wa Junior Secondary School, application yako tayari umeshaifanya. Amezungumza ama TSC akasema, amezungumza Chief Executive Nancy Macharia wa TSC akasema kwamba uteuzi huo walimu kupata ajira utakuwa ni wa haki. Kwa hiyo walimu wote mnaomba muweze kuapply kama mnahitaji, kwa wale mnaotamani. Ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane, country's finest Western boys tie to top KCPE exam. Magharibi ya taifa, magharibi mwa nchi hii, Kakamega na Bungoma, Bungoma na Kakamega kunaongoza. Taarifa hizo zipo katika kurasa nyingi tu, ukurasa wa pili, tatu, nne, tano, sita, saba na ukurasa wa 10. Ukurasa wa 12 tunakwenda kidogo kwa siasa na mambo mengine. Aliyekuwa gavana wa taifa hili wa kaunti hii ya Nairobi, Mike Sonko. Aliyekuwa gavana wa kaunti hii ya Nairobi, Mike Sonko, kuna kesi ambazo zimekuwa zikimwandama lakini moja imeondolewa. Sonko acquitted in 20 million graft case. He was accused of receiving kickbacks from companies that traded with City Hall. Hiyo kesi imetolewa, moja kati ya kesi ambazo zinamwandama hii ya milioni 20. Eti kwamba alikuwa anapeana kazi pale City Hall alafu anapata kitu kidogo mlango wa nyuma. Hiyo kesi imeondolewa. Kidogo amepata nafuu, amesae. Kuna zingine bado zinamwandama. Bado kwa siasa, ukurasa wa 13, Ruto promises Kenya Kwanza poll losers jobs. Kama unajua ulikuwa umetafuta kura kule kwa Kenya Kwanza, lakini kidogo haukupata kura za kukutosha kuweza kufanya nini, kupata nafasi fulani ya uongozi. Haya basi, msio na wasiwasi sana. Rais Ruto amesema atawapeeni nafasi. The leaders were promised appointments to state corporation and CAS posts. Kwa hiyo tutawaona tena. Anasema ni kwa sababu anataka zile ajenda za Kenya Kwanza ziweze kufanikishwa, maanake kila upande ulikuwa na ajenda katika kumfahamu Kenya. So Rais Ruto anasema si kwamba ati Kenya Kwanza haikuwa na ajenda muhimu za kuwafaa Wakenya. Upande wa Kenya Kwanza pia kulikuwepo na ajenda muhimu za kuwafaa Wakenya. Kwa hiyo amesema ata incorporate, atawaleta viongozi ambao walikosa kura upande wa Kenya Kwanza ili waweze kufanikisha zile ajenda kwa kuhakikisha tu kwamba Wakenya wote wanafaidi. Kwa hiyo kazi zinakuwa.